E bana, popote pale ulipo ni muda mzuri kabisa na kuletea updates mara baada ya mechi ya Simba dhidi ya Mafunzo kutamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuwafikisha wao hatua ya nusu fainali. Simba anaenda nusu fainali ya kombe la Muungano mara baada ya kumfunga Mafunzo Football Club ya pale visiwani Unguja bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Selemani Mwalimu kipindi cha pili. Na of course kipindi cha kwanza Simba walicheza vizuri, lakini hawakuwa na nyota wao ambao walikuwa na uwezo wa kufunga magoli, kwa maana walianza na wachezaji vijana ambao mara nyingi huwa hawapati nafasi ya kuanza, kitu ambacho ni kizuri kwa kocha Steve Barker. Aliweka wachezaji asilimia kubwa ambao hawana uzoefu, wengine wamekuwa wakikaa benchi.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Mfano golini leo ameanza na Hussein Abel, kulia leo amecheza na David Kameta Duchu, kushoto akacheza na bwana mdogo Anthony Mligo. Mabeki wa kati amesimama Hussein Mbegu pamoja na Vedatus Masinde. Hao wote ni wapya kabisa. Lakini pale juu yao kiungo ni Semfuko Chaza akacheza na Morris Abraham, alafu akacheza juu yao Ino Joseph Loemba kama nambari 10. Winga moja leo akasimama mtaalam Bashiri, lakini kwingine kule akasimama Ladack Chasambi, alafu juu yao akasimama Baraka Mwangosi. Kwa hiyo huwezi kuona kwamba timu ilikuwa inahitaji pengine chochote kitu, lakini kocha alijaribu kuwapa nafasi ili aweze kuwaona na pengine aweze kuwatumia pia katika mechi zake ambazo zinakuja, kwa sababu Simba na mechi nyingi, lakini pia hawa wachezaji wote wamepata nafasi ya kucheza, nafasi ya kuaminiwa. Kwa kama wamepata nafasi ya kuaminiwa, basi wanahitaji kuendelea kuonekana mara kwa mara ili waweze kumsaidia pia kocha pale ambako atakuwa anawahitaji. Of course wamecheza na wameonyesha chochote kitu ambacho walikuwa nacho. Mchezaji ambaye amenivutia sana kwa Simba kwa upande wa wachezaji walioanza ni Semfuko Charles Daudi ambaye alizima vizuri sana namba 6 leo, lakini mwingine ni Mbegu, bwana mdogo Hussein Mbegu anaendelea kuonyesha ubora wake katika eneo la ulinzi, anasimama imara sana. Lakini mwingine ambaye kidogo ameonyesha uhai kwa wale ambao ni wapya wapya ni pamoja na bwana mdogo Bashiri ambaye alikuwa anapiga sana kona leo, lakini pia alikuwa anapiga sana cross, alikuwa anaonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa kuna namna ambavyo hao wachezaji kuna kitu cha ziada ambacho wanafanya, lakini baadaye kocha akaona sasa afanye mabadiliko Steve Barker ili basi aweze kupata matokeo na kwenda katika hatua inayofuata, mara baada ya kuona hawa vijana wadogo wameshawalegeza Mafunzo na Mafunzo wamekaa nyuma, wanacheza low block, hawana mpango kabisa wa kutafuta goli. Wakamwingiza Selemani Mwalimu, wakamtoa Baraka Mwangosi, lakini pia Bashiru alitoka, Libasi aliingia, Loemba pia alitoka, nimeona pia aliingia Alassane Kante. Lakini baadaye Chama pia Cletus naye aliingia pale kwenda kuhakikisha basi anaongeza nguvu. Lakini good news ni kwamba mara tu baada ya Mwalimu kuingia Selemani, tuliona mabadiliko yalizaa matunda na walipata goli. Selemani Mwalimu alifunga goli zuri, lakini leo mtu aliyonivutia pia ni Mohamed Bajaber Starboy ambaye muda mrefu alikuwa hapana nafasi ya kucheza na alikuwa na majeraha, lakini alitolewa hadi kwenye mfumo wa usajili kwa sababu ya majeruhi ambayo mara kwa mara amekuwa akiwa majeruhi, lakini pia akishindwa kuhimili vishindo. Sasa Leo amerejea uwanjani na amepata nafasi ya kucheza na kuonyesha kilicho bora sana. Ukiniuliza mchezaji gani alikuvutia kwa wachezaji waliotokea bench, nakwambia ni mtaalam Mohamed Bajaber Starboy ambaye alivyoingia tu alileta uhai katika eneo la ushambuliaji. Alikuwa anapiga sana pasi, lakini pia alikuwa na uwezo wa kukaa na mali, kupossess walau dakika 2 dakika 3. Alikuwa sio mtu wa kunyang'anywa mpira kirahisi, lakini pia ni mchezaji anayenyumbulika sana, yuko very flexible, lakini pia ni intelligent player. Anapiga pasi ambazo ni intelligent pass, pasi ambazo zina akili sana. Lakini pia ni yule mchezaji ambaye ana uthubutu wa hali ya juu sana. Ukiachana majeraha ambayo amekuwa yanamwandama, ukiachana maumivu ambayo huwa anapata kupitia majeraha, jinamizi hilo ambalo halitaki kumwachia, lakini Bajaber ni one of the top mchezaji mwenye talanta ya hali ya juu sana sana sana. Anaweza akaweka mali mguuni, lakini pia ana bahati eneo la mwisho huwa ni mtu anachungulia sana goli, lakini pia ana skills. So nafikiri Steve Barker leo amempa nafasi na amemuona uzuri, amempa nafasi kipindi cha pili mapema kabisa, ameona ubora wake. Ameona ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo nafikiri hata dirisha kubwa atawaza kwamba huyu jamaa hivi ni mwache aende ama niendelee kubaki naye kwa sababu kuna kitu cha ziada kama majeraha ambayo amekuwa akimwandama yakipotea yakimwachia. Bajaber anaweza akawasaidia na anaweza akawa ni moja ya silaha muhimu sana ndani ya Simba Sports Club. Wewe niambie, Chama aliingia, Libasse Gueye aliingia, lakini nani ambaye amefunika uwezo wa Mohamed Bajaber Starboy? Of course jamaa ana talanta hali ya juu sana na anahitaji kuendelea kuaminiwa na kupewa nafasi, ingawa nafikiri ni kwa ajili ya tu hii michuano ndo ameonekana. Kwa upande wa ligi huku ni kugumu, kwa sababu huku sasa tayari list imejaa, wachezaji wametosha wa kigeni. So nafikiri kwenye hii michuano ndio itamrudisha na kumpa imani pia kocha kwamba kuna kitu na silaha adimu ambayo anayo kwenye mkoba wake. So lazima afikirie dirisha kubwa anafanya nini. Simba amefanikiwa kwenda hatua hiyo. Leo Mlandege amemtoa Singida Black Stars, kwa hiyo Simba atacheza na Mlandege hatua ya nusu fainali. Sasa katika nusu fainali hiyo inaenda kuzungumza mambo mengi sana. Msimu juzi Simba alifungwa katika hatua ya fainali na Mlandege, Kombe la Mapinduzi kama unakumbuka, na Mlandege alifanikiwa kuondoka na huo ubingwa mbele ya Simba Sports Club. Na of course Mlandege wametuonyesha mchezo mzuri sana leo dhidi ya Singida Black Stars, wamewasha sana moto kama ulifuatilia hiyo mechi. Funga goli mbili safi kabisa, wana wachezaji wazuri. Jamaa mmoja anaitwa Samata alifunga goli, lakini mwingine aliyofunga bao ni Mbappe. Lakini kuna bwana mdogo mwingine anaujua sana mpira, namba 10, anasambaza sana upendo, anaitwa Ozil. Yes, ana uwezo mkubwa sana. So hizo ni silaha ambazo zimetengeneza utatu mtakatifu wa Mlandege, na wao wanaitwa wa Brazil, wanacheza mpira la Kibrazil. So watakutana na Simba ambayo leo Simba hawajachezesha wachezaji wao masinia, wachezaji wenye quality tumeona wachache sana, Chama, Mwalimu pamoja na Loemba, lakini Libasse Gueye baadaye aliingia. Sasa utaona Alassane Kante pia alisogea, lakini nje wachezaji ambao hawajacheza ni Anicet Oura, Nickson Kibabage alikuwa benchi pale, wachezaji kibao ambao pia bado hawajapata nafasi ya kucheza, Rushine Rock, lakini pia hatujamuona Yusuf Kagoma, hatujamuona pia Ismail Olivier Toure, hatujawaona kina Kapombe, hatujawaona hao. Hao ndio wachezaji ambao unaweza kusema ndio regular starter ya Simba. So kwa leo wameweza kwenda huko kwa sababu walikuwa hawawahofii hawa jamaa mafunzo, walijua hata wakicheza kikosi B au kikosi namba 3 bado wangepata matokeo. Of course kama watakomaa wakicheza dhidi ya Mlandege wakifanikiwa kumtoa, naona hatihati anaweza kukutana kati ya Yanga na Azam FC katika hatua finali. Kuna maswali mengi sana, watu wanasema Simba Sports Club anapaswa kuwa, kama kuna mechi kama ya leo hakupaswa kuingiza squad yake yote, na mimi nasema ni kweli, kwa sababu ukiangalia mnyama anatakiwa ku maintain energy ya wachezaji wake, ku maintain pia majeruhi, wachezaji wasije wakapata majeruhi kuelekea mechi yao ya dabi. Kumbuka amefungwa na Yanga mara 6 mfululizo, lakini kumbuka pia amekosa mataji misimu 4 mfululizo. So anapaswa kwenda kupunguza hizo gap la point tarehe 5, tarehe 3 mwezi wa 5, kwa maana tarehe 3 Mei ambako ni dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo hii ni michuano tu ya kupita. Tunafahamu hii ni michuano ambayo haitambuliki, ni michuano kwa ajili ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kuenzi muungano wa Tanganyika na Zanzibar iliyofanyika 1964. So hii ni mashindano ambayo hayatambuliki na FIFA wala na TFF. Kwa hiyo ukiumiza wachezaji wako muhimu halafu unaenda kuweza kupambana na mtani wako ambaye unaamini wewe ndo unaweza ukaenda kumnyang'anya alama 3, wewe ndo unaweza ukampiga stop katika swala la ubingwa, kwa sababu kama Simba akifanikiwa kumfunga Yanga Mei 3, ina maana Simba atakuwa amepunguza gap la pointi 3, atakuwa amebakiza gap la pointi 2. Lakini ikitokea wamekutana fainali ya hapo muungano na Yanga, alafu Yanga tokea Mwotea mpige Simba atakuwa amemfunga mara 7 mfululizo, na then wanakutana uwanja mwingine katika upande wa ligi kuu. Kama ikitokea pia Simba akafungwa na Yanga atakuwa amefungwa mara 8. So anapaswa kuangalia ana balance vipi mambo yake, kama anataka ili kombe ama afike fainali alafu aondoke na milioni 100, kwa sababu ukifika fainali unaweza kuondoka na milioni 100, bingwa anaondoka na milioni 150. So ushauri wangu ni kwamba Simba kama ana uwezo wa kuchukua ile kombe abebe, afunge yoyote ambaye atakatiza mbele yake, kwa sababu hiyo quality anayo. Kama hawezi ahifadhi nishati kwa ajili ya mechi yao dhidi ya Yanga tarehe 3 mwezi wa 5. Of course najua kikosi kilichosafiri ni kikubwa na wana uwezo wa kufanya chochote kitu kwenye mechi hiyo ambayo inafuata. Endelea kusubscribe Salama Kengele. Simba na Mlandege wanakutana nusu fainali.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.